Mambo vipi mtazamaji wa Sam TV, jambo na karibu. Baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuzindua rasmi HUSTLERS FUND ambayo ameweza kusema kwamba kila Mkenya ataweza kupata ile loan ambayo anataka kwa kuweza kufinya *254. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wameweza kusema kwamba nao wanatazamiwa kuanzisha Inawezekana Fund kuweza kuonyesha serikali ya Rais William Samoei Ruto kwamba wanawadanganya Wakenya. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuzindua HUSTLERS FUND, aliweza kusema kwamba wale ambao wataweza kuomba hiyo loan wataweza kutozwa riba ama ukipenda interest yenye iko chini kabisa kulinga ama kuliko zile ambazo wanatozwa kwa mabenki hapa nchini kipindi ambacho wanachukua loan. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, HUSTLERS FUND ni kama loan yoyote ile ambayo Mkenya anachukua alafu anakuja kulipa baadaye. Inawezekana Fund, mpenzi mtazamaji, itakuja kuzinduliwa na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kulingana na kiongozi ambaye ni mmoja wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ambaye anaitwa Robert Alai. Alai ameweza kuzungumza siku ya Jumatano tarehe 30 kwamba nao hivi karibuni wanataka kuzindua Inawezekana Fund ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuwasaidia wale Wakenya ambao ni wa kiwango cha chini. Robert Alai aliweza kusema kwamba katika Inawezekana Fund wataweza kuwatoza wale Wakenya ambao watakuja kukopa loan kwa riba ya sufuri ama ukipenda 0% interest. Robert Alai aliweza kusema kwamba wale wote ambao watakuja kuomba loan kutoka Inawezekana Fund hawataweza kutozwa riba yoyote, kwani kama uliweza kuomba 5000 tena utarudisha 5000. Lengo kuu la kuweza kuzindua Inawezekana Fund wameweza kusema kwamba ni kuja kuonyesha wananchi kwamba wameweza kudanganywa na HUSTLERS FUND, kwani wanalipa interest baadaye siku ya kuja kurudisha pesa hizo. Maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji, baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuzindua HUSTLERS FUND na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unatazamiwa kuja kuzindua Inawezekana Fund? Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Kwa kawaida, jina langu nafahamika kama Ezra wa Sam TV, sauti ya taifa.